Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake. Mje vipenzi, mambo ni moto tu, mambo pambe tu, hatari. Sasa yani mimi nashangaa hawa watu wawili, ugomvi huu ugomvi gani? Ugomvi wao huo ugomvi gani ambao usoisha eh? Na kwa bwana gani asoenda dobi akang'aa? Huyo bwana anamgombania, maana ni wanamgombania bwana hatari eh? Bwana anagombaniwa, bwana makelele. Alafu sasa hawajui wanavyofanya hivyo ndo anampa huyo kichwa, yaani wanampa huyo mwanaume kichwa. Mwanaume ndo anazidi kujikuta yeye ndo yeye, yeye ndo kila kitu, yeye ndo handsome boy, yeye ndo pambe, yeye ndo kila kitu, anagombaniwa. Hawana akili. Yaani walichotakiwa kufanya hao wasimgombanie huyo mwanaume. Huyu mwingine alishaachwa, zama zake zilipita. Au hajasikia kila nabii na zama zake, zama zake zimepita, kashaachwa. Alitakiwa akae atulize mshono, amwachie mwenzie zamu yake, ale bata zake, aenjoy maisha yake, afanye anachojisikia. Sasa yeye nakwambia, kutwa anamtia mwenzie maneno, kutwa anamsimanga simanga mwenzie eh? Akikaa tu anaashwa, anaanza oh, sijui kafanya hivi kafanya hivi kafanya hivi, sijui mtu kama juzi posti aloituma anasema kwamba nani anampenda, akaanzisha mahusiano mapya, ana mwanamke mwingine anajifanya anampenda, lakini roho yake, akili yake na mawazo yake yako wapi? Yako kwake yeye. Haya, yeye nani Manara ndo alimwambia kwamba mimi nampenda, niko na Zailisa, lakini nakupenda wewe, moyo wangu na kila kitu changu kwako wewe. Au unataka kujishaua Rushaina, au unataka kutafuta kiki kwa nguvu, unataka kurudi mjini eh? Haya, unaona umerudi mjini, unatafuta kiki kwa nguvu, unataka kurudi mjini, unaona umezalilika. Nani hapo nani Zai kakuposti, na alivyokuposti eti kakuposti nini Zai ka nini, mmeanza kuchambana. Zai kachamba, kakwambia, kakutolea hadi siri zako ulivyofukuzwaga kwa Makonde. Kwani unakuwa king'ang'anizi wewe binti eh? Maana ya kufukuzwa kwa Makonde ni kweli na umefukuzwa na kila mtu anajua. Mtu ulishaenda eh? Ukananiliwa mara ya kwanza. Unataka tena ndo upageuze nyumbani kwako, upageuze kwako ndo unaenda kila siku. Wakati yule alikuita siku alibanwa sijui demu wake alikuwa yupo, ndo ukaitwa wewe, ukapewa hela yako umeondoka. Dada tena ulikuwa unataka kufanya king'ang'anizi upafanye kwako. Haya, mpaka unazalilika. Bwana wenu naye alivyokuwa hajitambui wala hajielewi, bwana naye kaingilia kati, naye anajibu. Sasa wewe kakaangu ni mtu mzima, age go, kilomita zimesoma. Hivyo vibinti vinapogombana, vinapozozana, wewe kakaangu kaa pembeni. Vaa msuli wako, kaa sebuleni kwako, kunywa kahawa, pumzi zipate upepo. Eh? Lakini wewe ndo kwanza na wewe unaingilia kati. Unaingilia kati na kwambia unamjibu oh, kwamba zama zako ziliisha, sijui nini nini. Alafu huyo mtoto wa kike tu ajibiwi hivyo. Mtoto wa kike sisi tuna mbinu nyingi sana. Anaweza akakufanyia balaa ukajikuta unamfuata yeye, unarudi kwake yeye ili kukukomesha tu na kutaka kukuharibia mahusiano yako wewe na Zai. Anaweza. Sisi watoto wa kike tunaweza. Tena msisubutu, tena msicheze na maex. Yaani kwamba eti umeniacha, ukishaniacha kwa sababu umempata mwanamke wako mpya unajitia wewe sijui ni nini. Tuna mbinu kibao tunatumia. Naweza nikatumia mbinu zangu, mbinu akatumia mbinu zake Rushaina, ukajishangaa umerudi kwake umemdeti na mambo yakavuja, Zai akajua na penzi likafia hapo. Kwa hiyo usikae kuwajibu watoto wa kike, alafu ex wako usimjibu, ex ajibiwe, mpotezee, muache. Yaani kuwa tu na mambo yako, fanya mambo yako, huyo muache. Kile unapomjibu naye pia unampa kichwa, naye pia ndo unasababisha kumrudisha mjini. Wewe ushasema huyu hatakiwi kurudi mjini, zama zake zimeisha. Sasa kwa nini wewe unamjibu ndo mnamrudisha mjini? Yaani mngemwacha kimya, kama kweli hamtaki kumrudisha mjini, mwacheni kimya.